Tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na mili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, mili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Basi wakati huo sasa amehamia kwenye upande wa uti wa mgongo, ndipo pale alianza sasa, yani amefika kwenye ile mashine ya kutengeneza pingili za uti wa mgongo. Ndipo pale kwamba uliweza kuletwa ule unga sasa. Yani mifupa ya pingili ya uti wa mgongo ni tofauti na mifupa ya fuvu la kichwa na ni tofauti na mifupa ya huu mwili, yani mifupa ya mwilini humo. Akasema yani iko tofauti, si kwamba ni mfupa mmoja. Nikaweza kuona sasa jinsi gani tena umeletwa ule unga kuchanganya kutengeneza zile pingili za uti wa mgongo. Nilipoweza kushuhudia, niliweza kuona ni jinsi gani ule unga umeanza kuchanganywa. Lakini ulivyokuwa unachanganywa, uliweza kuchanganywa na zile, yani ulivyokuwa ukichanganywa hivi, lakini wenyewe ulikuwa unatengenezwa kwa kuvutika hivi. Yaani unaona ule uti wa mgongo, yani kama vile unavutika kama mpira, yani unavutika kama vile mpira, sio mkavu kama hii mifupa mingine. Yani wenyewe ulikuwa unavutika hivi, ukisema ulikunja hivi linakunjika, ukisema ulifanya hivi linafanya. Akasema kwamba umeona jinsi gani tofauti iliyopo, lakini ukiutazama hivi ni mfupa kabisa, yani mfupa lakini ni ule laini, yani sio ule mfupa mgumu, yani laini. Akasema ndivyo ilivyo mfupa wa uti wa mgongo ni mlaini, sio kama mfupa wa mguuni au wa mkononi. Akasema wa uti wa mgongo ni mlaini. Basi pale pale tulianza kuona sasa ni jinsi gani alivyoanza kupanga zile pingili za uti wa mgongo. Alivyokuwa akizipanga zile pingili za uti wa mgongo, alianzia huu upande wa shingo huku, yani kuanzia kwenye shingo huku, lakini ameanzia kwenye kichwa kuliunganisha lile fuvu la kichwa na uti wa mgongo. Tukaona sasa ni jinsi gani alivyokuwa akipanga sasa hizi pingili huku kuanzia huku kwenye shingo kushuka kabisa mpaka huku chini. Sasa tunaona yani ni jinsi gani nilivyokuwa nikishuhudia zile pingili akizipanga, yani alizipanga nyingi sana, lakini jinsi alivyokuwa anazipanga wakati huo alikuwa hajaziunganisha kwamba kiwe kitu kimoja. Alikuwa anapanga moja moja, yani moja moja, lakini anaacha nafasi kidogo, anaacha nafasi kidogo. Lakini baada ya kumaliza sasa kupanga ule uti wa mgongo, zile pingili za uti wa mgongo, baada ya kumaliza hakuweza kuziunganisha moja kwa moja kwamba uwe uti wa mgongo mmoja. Hapana, bali alianza akatamka kwamba umeona? Akasema tumeona. Akasema tazama sasa uone ninachokwenda kukiweka ndani ya uti wa mgongo. Ndipo pale tuliweza kushuhudia ni jinsi gani aliweza kuweka mashine, lakini hii mashine haikuwekwa huu upande wa shingo, iliwekwa upande wa kiunoni, yani huku kwenye kiuno huku. Ilipoweza kuwekwa ile mashine ilianza yani ile kuzunguka, ndipo ilianza kuvuta zile, yani ule uti wa mgongo ulianza kuvutika za kama vile unaungana hivi, yani kama vile unaungana. Lakini jinsi ulivyokuwa unavutika, yani haufiki kabisa hivi umeungana kabisa, kimekuwa hivi kitu kimoja. Kuna sehemu ambayo iko inabaki kama vile uwazi. Basi wakati huo sasa nashuhudia hivyo, niliweza kusikia sasa Mungu Baba akiuliza, mnaelewa hapa ninachokifanya? Basi pale pale ni mimi niliweza kujibu kwa wakati huo kwamba amina. Lakini pale pale akauliza, akawa ameuliza kwamba kinachofuata mahali hapa ni nini? Ndipo pale nilishindwa kujibu, ndo akasema ndio, yani sikuweza kumjibu kwa wakati huo. Ndipo alipoweza kutamka akasema kwamba kabla sijaanza kutengeneza, yani kuunganisha pingili za uti wa mgongo na mbavu, kinachotakiwa hapa kuna hii ute, yani ute ambao utapita Kwenye huu uti wa mgongo kwa habari ya kuja akaanza kusema na huu ute ambao ninakwenda kuweka si kwamba nauweka tu hivi, bali kuna kitu ambacho kinakwenda kuwa kinazalisha yani ule ute wa uti wa mgongo. Basi yani kama vile ubongo, lakini sasa mimi nilivyokuwa nauona kama vile utelezi fulani hivi. Akaanza sasa kuweka yani kwenye ule uti wa mgongo, lakini sasa kwa huku sasa ndipo kwenye yani huku kwenye hiki kichwa kuungana, yani uti wa mgongo kuunganisha na hii shingo, yani hii shingo, yani huu uti wa mgongo uliokuja mpaka kwenye hii fuvu la kichwa. Ndipo pale tena aliweza kuweka mashine ambayo ndio inakwenda sasa yani inayotengeneza muunganiko sasa, yani mawasiliano ya huku kichwani na mawasiliano ya kwenye uti wa mgongo. Basi alipoweza kuweka ile mashine akatamka kwamba, akasema kwamba hii mashine ndio inayozalisha ute wa, yani ule ute, yani maji, yani ute ule wa kulainisha uti wa mgongo kufanya ili uweze kufanya kazi, na ndio yani inawekewa hapa kwenye mawasiliano ya kichwa na uti wa mgongo. Nikaweza kuona sasa ni jinsi gani alivyoweza kuunganisha ile mashine ilivyoweza kuwekwa, iliweza kuunganishwa na ule uti wa mgongo kwenye upande wa hiki shingo na kichwa hiki. Ndipo pale alivyoweza kutamka akasema kwamba tazama kazi ya hii mashine katika uti wa mgongo na kichwa, yani katika uti wa mgongo kwenye upande wa hii shingo, maana mashine iliwekewa kama upande wa hapa kwenye shingo. Basi aliweza kuweka akatamka kwamba tazama uone sasa muunganiko ambao hii kazi ya hii mashine inafanya nini. Basi pale pale aliweza kutamka akabonyeza. Alipoweza kubonyeza, niliweza kuona ni jinsi gani shingo ya mwanadamu, yani kichwa hiki ambapo baada ya kuunganishwa na uti wa mgongo wa shingo huku kushuka huku chini, ndipo niliweza kuona kama vile mawasiliano ya kichwa na uti wa mgongo yani yanakaribiana, yani yako, yani uti wa mgongo unapofanya hivi tayari mawasiliano yanaonekana paka kwenye kichwa. Nikaona ni jinsi gani sasa ile mashine ilivyoanza kuzunguka hivi, nikawa naona kile yani ile shingo inaenda haraka haraka hivi, yani inazunguka haraka haraka. Akasema kwamba yani huyu sasa wa hivi anaweza akageuza shingo hivi, wala yani asigeuke na mwili hivi. Huyu ambaye unaona mashine inaenda haraka haraka na yeye shingo inavyozunguka haraka haraka. Akasema kwamba ndipo pale kwamba huyu anaweza akageuka, mwili wake umeangalia hivi, lakini shingo akaigeuza akaona. Akasema mwingine unakuta kwamba mashine yake inaenda taratibu sana, taratibu, ndio unakuta fanyi kazi sawa sawa, hali ya kwamba ile kuzungusha kichwa hivi, yani anasikia maumivu shingo nzima mpaka kichwa kinauma, yani mpaka anasikia kama vile viungo vinakatika katika, yani tu kuigeuza hivi shingo. Akasema kwamba huyu ni yule ambaye mashine yake inaenda taratibu sana, lakini tazama, yani unakuta mwingine hawezi tu kugeuka hata kidogo tu hivi, hawezi. Akasema kwa sababu hii. Basi pale pale akasema kwamba lakini kadri inavyozidi kwenda ndivyo mashine inavyozidi kwenda inazima. Itafika wakati kwamba huyu kwamba mashine itakata, na ikikata mawasiliano ya kichwa na uti wa mgongo yanakosekana, na yakikosekana huyu mtu sasa, yani kwamba huku kwenye shingo hivi hawezi kuigeuza shingo, na hata kama akisema ageuze hivi kwa nguvu hawezi, lazima atageuka mwili mzima, kwa sababu mawasiliano ya upande wa uti wa mgongo na huku kwenye shingo inakosekana. Kwa hiyo unakuta yani anageuka yeye mpaka ageuke mwili mzima, hawezi hata kuigeuza tu kidogo hivi shingo, yani imesimama, ndio imesimama tu, yani ikitazama hivi imetazama. Akisema atazame nyuma lazima ageuke mwili mzima. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Baada ya hii mashine ikikata, imekata mawasiliano ya uti wa mgongo na upande wa huko kichwani. Basi alipoweza kusema hivyo akasema sasa, akasema kwamba ili sasa kwamba mwanadamu aishi yaani aishi kawaida, inatakiwa ifanye kazi hivi kama jinsi ulivyoweza kuona mwanzo kwamba unazunguka jinsi unavyotaka, yani shingo unaizungusha jinsi inavyotaka, kwa sababu mashine inafanya kazi jinsi ipasavyo. Basi baada ya pale sasa niliweza kuona ni jinsi gani sasa ule uti wa mgongo sasa ilivyoanza ile kuzalisha sasa ile ule utelezi ule ute ule jinsi ulivyokuwa unazalisha sasa kwenye ule uti wa mgongo, ndio unakuta yani ule uti wa mgongo laini kabisa, yani anaweza akainama, anaweza akafanya chochote, anaweza akafanya chochote, yani hakuna ugumu wote kwenye uti wa mgongo. Lakini akasema kwamba unakuta sasa mwingine kwamba hiki kinachozalisha yani ute ambao unafanya uti wa mgongo uwe laini unakuta hakipo, yani unakuta hakifanyi kazi kuzalisha ule ute. Kwa hiyo kama hakifanyi kazi kuzalisha ule ute ambao kama vile ubongo, yani jinsi ulivyo, yani kama vile ubongo wa kwenye mifupa unapokuwa. Kwa akasema kama haifanyi kazi kuzalisha ule ute, ndio unajikuta uti wa mgongo unakuwa mkavu kabisa, ile kwamba unakuta unaulazimisha kufanya hivi, ndio unaona pingili zinaachana, yani zinaachana, unabaki uwazi. Unakuta mtu mwingine kwamba Pingili zimeachia kabisa, yani hawezi sasa kufanya chochote kile, yani hajiwezi chochote kile, pingili zimeachia. Akasema kwamba inatokana na ile mashine imezima, lakini wewe unalazimisha, yani ile mashine ya kuzalisha ule ute kama vile ubongo kwenye uti wa mgongo ambao unalainisha uti wa mgongo ufanye kazi, unakuta haifanyi kazi, ila unatumia nguvu zako. Sasa unakuta yani ni pakavu kabisa. Akasema ndivyo inavyokuwa sasa. Lakini wakati anaeleza hivyo akasema tazama sasa uone ni jinsi gani ninavyokwenda sasa kuunganisha. Nikaona sasa yani ameanza kwenye upande wa hizi mbavu sasa, ile mashine ya kutengeneza mbavu akaanza kutengeneza, yani ile mashine sasa iliyokuwa inatengeneza mbavu, nikaona ni jinsi gani zile mbavu zikiwa yani ile mifupa, yani ule unga ule wa kutengenezea mifupa ya mbavu, nikaona ulivyokuwa ukichanganywa na jinsi gani ulivyokuwa sasa ile mashine ikitoa zile mbavu za kumpanga mwanadamu. Nikaona sasa baada ya zile mbavu kuanza kutolewa, ndivyo pale walivyoanza, yani alivyoanza kupangwa sasa mwanadamu, kupangwa kwenye zile mbavu. Lakini jinsi zilivyokuwa zinapangwa zile mbavu kwenye ule uti wa mgongo kuunganisha, yani uti wa mgongo na hizi mbavu, kuna sehemu ambayo sasa yani unakuta yani umepangwa mbavu hivi, unakuta uti wa mgongo pingili moja imerukwa, unapangwa tena nani mbavu, pingili moja inarukwa. Akasema umeona? Nikasema nimeelewa, nimeona. Basi baada ya pale mbavu zikawa yani ninaona kabisa hivi zinapangwa sasa mbavu za mwanadamu, yani zinapangwa mwanzo mpaka mwisho hivi zinapangwa kwenda kuungana kwenye upande wa kutengeneza ili tumbo. Basi huku tena ninaona ni jinsi gani zilivyoweza kupangwa. Lakini yani mbavu inayoanza huku yani unaiona ni kubwa, lakini huku zinazokuja kuishia zinakuwa ni ndogo ndogo, kama vile zinaenda kutengeneza kitu kingine. Basi pale nilipokuwa nikishuhudia hivyo, niliweza kuona ni jinsi gani imewekwa sasa, yani ikawa imewekwa kama vile yani kama vile mishipa sasa imewekwa, lakini haikuwa mishipa. Pale nilipokuwa nikishuhudia hivyo, yani hapo ilikuwa bado haijaanza kupangwa mishipa wala misuli wala nini. Ilikuwa zikipangwa ni mashine na viungo, mashine na viungo. Baada ya pale ndivyo vilianza kupangwa sasa vingine vya mwili. Nikaanza kuona zile mbavu zimeweza kupangwa kwa idadi ya mwanadamu upande wa kulia na upande wa mkono wa kushoto. Basi zilipoweza kupangwa hivyo, ndipo pale niliweza kuona tena ile mashine inayofanya kazi sasa kwenye mbavu, kwamba mbavu ziweze kufanya kazi sawa sawa. Kumbe kuna mashine ya mkono wa kushoto na kuna mashine ya mkono wa kulia. Ile mashine ya mkono wa kushoto ikiwa inafanya kazi sawa sawa, alafu mashine ya mkono wa kulia, yani upande wa mkono wa kulia kwenye mbavu ikiwa haifanyi kazi sawa sawa, ndio unakuta mtu mwingine anahangaika na mbavu za upande, yani anahangaika na mbavu mkono mmoja, yani upande mmoja. Au inaweza yani kabisa, yani kajikuta kabisa kwamba ile mashine imezima kabisa haifanyi kazi, ndipo pale kwamba huu upande wote mbavu yani zinakuwa hazina kazi yoyote ile. Basi lakini upande wa huku unajikuta mbavu yani iko inafanya kazi. Akasema lakini sasa kama itabaki ni mbavu, akasema kama itabaki ni mashine ya upande mmoja kufanya kazi, kwa unajikuta yani kazi unaifanya ngumu kwenye upande mmoja, unajikuta na ile mashine nyingine na yenyewe inazima, na inapokuwa inazima hivyo ndio unajikuta huwezi kufanya kazi ngumu tena, inashindikana, inaishia hapo, kwa sababu tayari zile mashine zinazotoa yani mawasiliano kwenye uti wa mgongo na mbavu zinakuwa zimefunga, hazifanyi kazi tena. Ndio ile mtu unakuta una matatizo ya mbavu. Akasema inatokana na hii hali. Basi baada ya pale kwenye kumaliza kupanga hivyo mbavu, alihamia upande wa kifua. Baada ya kuhamia upande wa kifua sasa, ndipo pale nilianza kuona sasa ni jinsi gani alipoanza kuunganisha upande wa hili kolomeo, ndipo alipoanza kuunganisha upande wa hili kolomeo pamoja na hii koo la yani koo huku juu. Basi wakati huo sasa niliweza kushuhudia ni jinsi gani kolomeo lilivyoweza kupitishwa sasa huku kwenye upande wa hii shingo kushuka huku kwenye kifua huku kolomeo. Lakini wakati ninaona hivyo sasa lile kolomeo linawekwa, yani kolomeo la mwanadamu sasa, yani linatengenezwa kuunganishwa sasa kwenye huku kwenye yani kwenye shingo huku kolomeo linawekwa. Lakini wakati ninashuhudia hivyo sasa, ile mashine ambayo ilikuwa inatengeneza kolomeo niliweza kuona ni jinsi gani lilivyokuwa linatengenezwa na jenyewe. Lakini na jenyewe alikutengenezwa ule unga kabisa ule wa mifupa. Jenyewe tengenezwa, yani ilitengenezwa ni vitu yani kama vile ule unga wa kutengenezea ngozi, lakini ile ngozi ngumu, ile ngozi ngumu. Ndio niliweza kuona ni jinsi gani kolomeo liliweza kutengenezwa ndani ya ile mashine. Baada ya kutengenezwa lile kolomeo na jenyewe, niliweza kuona ni jinsi gani lilivyokuwa likiwekwa sasa kwenye kinywa cha yani kwenye kwenye kichwa kuunganika kwenye hii shingo huku. Basi nikaona ni jinsi gani lilivyoweza kuwekwa kolomeo. Lakini wakati inawekwa kolomeo hivyo, ndipo pale niliweza yani Mfalme Zumaridi aliweza kutoa maelezo. Akasema kwamba upande wa hili kolomeo ambalo ndio linatumika kuingiza hewa, yani kuingiza hewa. Akasema kwamba kwenye upande wa hili kolomeo Tayari na penyewe kuna mashine ambayo inapokea hewa, yani inapokea hewa, inachuja hewa, yani isiingie hewa, iingie hewa moja kwa moja ikiwa yani haijachujwa. Akasema kwamba ili koromeo kuna mashine ambayo inachuja hewa na pia kuna chujio la kuchuja hewa, na linapokuwa linachuja hewa inapita hivi, ile mashine inapokuwa inafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo lazima ile hewa ichujwe ndio ipite ile kwenye koromeo. Akasema kwamba ile sasa, akasema kwamba ili koromeo sasa ule muunganiko sasa huku mpaka kwenye upande wa pua huku sasa kwenye pua. Akasema kwamba huku kwenye upande wa pua sasa ile wewe unapokuwa unavuta ile hewa moja kwa moja inapita huku upande wa koromeo, lakini kabla haijafika kwenye mapafu ile hewa inachujwa na ile mashine, yani inapokelewa inachujwa na ile mashine ile hewa. Kwa hiyo inapokuwa inachujwa hivi inatakiwa ipite ile hewa safi, alafu ile chafu iweze kutoka tena, na inapokuwa inatoka ile chafu pale tayari mashine zinakuwa zinafanya kazi. Akasema sasa inafikia wakati sasa mashine inaweza ikafanya kazi, yani ikawa inafanya kazi taratibu. Ndio ile hali ambayo mtu anakuta ile mashine kwamba inafanya kazi mara isimame mara itembee, mara isimame mara itembee. Jinsi inapokuwa inasimama hivyo inatembea, unajikuta ile hewa chafu, ile hewa safi inaingia lakini chafu haitoki. Yani hewa safi inaingia ila chafu haitoki. Ndio unajikuta yani inakwenda kutengeneza utando ambao utando huo unakwenda kuziba sasa kwenye ile mashine. Akasema kwamba pale kwamba inaziba kwenye ile mashine, ndio unakuta mtu mwingine sasa ile mashine yake haipitishi hewa, yani haipitishi hewa sawa sawa. Ndio unakuta ile anatumia, yani anavuta kwa kazi, yani ile mashine inazima kabisa, yani haipitishi hewa. Ile jinsi gani kwamba haipitishi hewa inabana kwenye ile koromeo. Maana ikibana hivi sasa ndio ile mtu anakuwa anakoroma hivi. Yaani anakuwa anakoroma kwa hivyo, lakini hana manyama wala nini. Yaani yeye iwe ni mchana iwe ni saa ngapi, yeye anakoroma. Akasema kwamba sababu ile mashine tayari imekwisha, yani kwamba imesimama sasa. Imesimama na imebana sasa, yani haifanyi kazi tena. Sasa unatumia ile nguvu sasa, unajikuta ile hewa inakuwa inaingia hewa kali sana, kwa sababu haichuji wala haifanyi chochote. Kwa hiyo inaingia hewa kali kabisa, unajikuta ile hewa chafu sasa inakwenda kuathiri mpaka kwenye upande wa mapafu. Mtu mwingine unakuta hata kama hajalala amekaa tu hivi, lakini anahema kwa kukoroma, yani kuhema kwake yani anakoroma. Akasema kwa sababu ile mashine inakuwa haina mawasiliano na koroma, yani ile mashine ambayo inachuja hewa ingie kwa ustaarabu inakutwa haifanyi kazi.
Mzee akuti huyo na mama akuti, mke na mme wote. Twende mtumishi.
Basi Mfalme Zumaridi akawa amesema unakuta sasa kwamba haifanyi kazi wakati huo sasa. Kwa hiyo yani ile hewa sasa, yani lile koromeo sasa linakuwa linaingiza tu hewa sasa, linaingiza tu hewa bila mpangilio. Ndio ile mtu unakuta sasa inapoingia ile hewa ndio unakuta ile ikibana hivyo anabaki kukoroma sasa, yani anakoroma. Mwingine anakuta ile hewa imeingia imefika mpaka kwenye upande wa mapafu, ile chafu sasa. Ile hewa chafu imekwenda, yani imekwenda kuzuru mpaka upande wa mapafu. Ndio unakuta ile kwamba mtu yani ile anahema, yani inatengeneza kama kitu kimetuna, yani kama vile yani linatuna hapa kwenye koromeo, kwa sababu ile hewa haisafiri sawa sawa. Kwa hiyo unajikuta limetuna kabisa hapa kwenye koromeo, hali inayopelekea yani sasa anapata shida kuipitisha hewa na kuitoa hewa. Kwa hiyo anajikuta yani yeye hewa inakuwa haisambai sawa sawa mpaka kwenye upande wa mapafu. Akasema sasa mtu kama huyo, kita kama ile mashine haifanyi kazi hivyo, kwa hiyo yeye yani yeye kukoroma ni kawaida yake, yani hata kama afanyeje, hata ajizuieje hawezi akajizuia, kwa sababu mfumo wa hewa haufanyi kazi sawa sawa. Kwa hiyo muda wote unakuta sasa yeye ni hivyo tu, hawezi akajizuia, hata kama ajilazimishaje, hata aseme afanye nini, hawezi, kwa sababu mfumo wa hewa yani haufanyi kazi sawa sawa, ile mashine imesimama. Kwa hiyo anatumia yani ile nguvu. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi akasema kwamba hiyo sasa inakuwa sio sawa, yani inakuwa sio mfumo wa mwanadamu jinsi nilivyomtengeneza. Basi baada ya pale sasa tukawa tumehamia sasa upande wa mapafu. Upande wa mapafu na penyewe ile sasa kwenye mapafu akasema tazama sasa ni jinsi gani ile hewa inapokuwa inaingia bila kuchujwa, ikiwa inaingia na yani inaingia ile safi, inaingia vile bila kuchujwa, alafu inaingia moja kwa moja ile chafu na yenyewe inajikuta haitoki. Tazama madhara yanayokuja kutokea sasa kwenye upande wa mapafu. Hapo sasa ninaona mapafu yani yanawekwa, yani mapafu yanawekwa upande wa yani upande wa huku kuunganika kwenye koromeo. Naona mapafu hivi yanawekwa kwa chini hivi, yanapangwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto hivi mapafu. Lakini wakati yanawekwa hivyo sasa nikaambiwa tazama sasa uone jinsi sasa mapafu na yenyewe yanavyokuwa yanachuja, yani ile hewa sasa jinsi gani inapokuwa ikiingia ile mapafu yanavyochuja ile hewa chafu itoke na ile safi ikae. Inakuta sasa ile mapafu na yenyewe hayafanyi hiyo kazi. Ndio ile sasa unakuwa Unajikuta mapafu hayana kazi, mapafu kwamba unaambiwa mapafu yako yameoza au yameharibika. Basi akasema ndio sababu inaanzia huku. Basi baada ya pale sasa tuliweza kutoka upande wa hayo mapafu. Baada ya kutoka sasa upande wa mapafu, tuliweza kuingia upande sasa huku wa hii mmeng'enyo wa chakula, hii nani kongosho. Tuliweza kuingia kwenye upande wa kongosho na penyewe Mfalme Zumaridi akasema ili kongosho, kwamba ili kongosho linatumika kwa upande wa upande huku kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini tazama sasa uone kabla ya haya yote, kwamba kabla ya haya yote kufanyika kuna nini ninachokifanya mimi Mungu. Kumbe yani jinsi gani unavyoona ili kongosho, kwamba kabla chakula hakijapita hivi kwenye kongosho, kuna mashine ambayo inapokea kile chakula. Inapopokea kile chakula moja kwa moja kinasafirishwa kwenye ile kongosho ile kuweza kufanya ile mashine kwamba iweze kusaga kile chakula, na kile chakula kwamba kinapokuwa kinasagwa lazima kitoke, yani kitoke yani sehemu tatu. Akasema kwamba kile chakula kinapokuwa kinasagwa kwenye upande ili huku kwenye kongosho, ile mashine inapokuwa inafanya kazi kusaga kile chakula, ndio ile kwamba inazalisha kwamba kile kingine kinasagwa, kile laini kinasagwa, kinapochujwa ile inazalishwa kwamba kwenye kuchuja ile mashine inazalisha damu, hii sehemu nyingine inazalisha maji, sehemu nyingine inazalisha kile chakula, yani kile chakula laini ambacho kinakwenda kutengeneza afya ya mwanadamu, lakini kile kingine kinazalishwa damu, kingine kinachuja maji. Akasema kile kingine, yani yale makapi sasa yanayobaki ndio yanayokuja yanatoka kwenye upande wa utumbo mpana, yani njia hii sehemu ya haja kubwa, yani kinaweza yani kinatoka sasa huku. Lakini Mfalme Zumaridi akasema hii mashine isipofanya kazi, ndio unakuta mtu kwamba anakula chakula yani kinaenda kutulia ndani ya kongosho, hakisagiki wala hakifanyi nini, yani hakisagwi wala hakifanyi chochote kile. Ndio unakuta sasa mtu kwamba yani anapatwa na ile hali ya ugonjwa, yani akasema kwamba kama ili kongosho litakuwa halifanyi kazi kusafisha chakula kwenye mashine kusaga na kuzalisha vitu vinavyotakiwa kwenye mwili, ndio unakuta sasa mwanadamu anapatwa na tatizo la sukari, anapatwa na tatizo la figo kwa sababu ya hii kongosho kwamba halifanyi kazi kusafisha chakula, kusaga, kupeleka ile mashine, yani haipokei chakula kusaga, kumnyambulisha yani chakula. Kwa hiyo unakuta kile chakula yani hakisagiki sawa sawa. Kwa hiyo kinabaki mle, na kinapobaki mle tayari lile kongosho linashindwa yule, yani ile kufanya kazi sawa sawa. Na kama lile kongosho kwamba halifanyi kazi sawa sawa, ndio ile kwamba linasinyaa, kwamba yani tayari yale mawasiliano ya ile mashine kupokea chakula kutoka kwenye ile kongosho kusaga chakula halifanyi kazi. Kwa hiyo ile kongosho likisinyaa kwamba likaacha kufanya kazi, ndio ile tatizo linakuja kutokea, mtu anapatwa na tatizo la sukari, anapatwa na tatizo la figo, anapatwa na matatizo mbalimbali kwa sababu ya kongosho lake kwamba halifanyi kazi katika mashine ya kusagia chakula. Akasema kwamba mwingine haya yote yanakuwa yanasababishwa, mwingine unakuta anakula chakula cha baridi, yani chakula cha baridi kabisa, yani kiporo. Sasa kile kiporo anapokula, ile mashine inatakiwa isage chakula laini. Kwa hiyo anapopeleka kile chakula moja kwa moja kinakwenda kuganda, kutengeneza ule yani Mfalme akasema yani kinatengeneza ule mgando. Lakini mtu mwingine anakuta amekula kabisa chakula tu kawaida, lakini hajapeleka yani akasema kwamba kwa nini mwanadamu anatakiwa akimaliza kula kwamba anywe na maji? Kwa sababu ya kuipa ile yani urahisi wa ile mashine kufanya kazi, kuchuja jinsi ipasavyo, yani kusaga chakula jinsi ipasavyo. Kwa hiyo unakuta mwingine anakula tu anatulia, hanywi maji wala hafanyi nini. Akasema hiyo na yenyewe inaleta madhara kwa upande wa mashine kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta mashine inafanya kazi taratibu sana, matokeo yake yale kile chakula ulichokila kwa wakati huo kinasaga, yani ile mashine inasaga taratibu, kile chakula hakitoki ndani ya ile kongosho kusafiri kwenye utumbo mwembamba kwenda kutoka kwenye utumbo mpana yale makapi, yani yatoke kama kwa njia ya haja kubwa. Akasema unakuta sasa hayasafiri sawa sawa. Unakuta mle ndani ya yani ya ile kongosho, yani yale mabaki yamebaki, ndio anatengeneza ule yani mchachu, yani kuchacha, yani chakula kinachacha kikiwa bado ndani ya lile nani kongosho. Kwa hiyo unakuta mashine ile ilichosaga ndio hicho hicho kingine kinabaki mle. Hata ukija kula tena yani kinajikuta na ile ule mchachuko wa chakula. Kwa hiyo unajikuta yani ile mashine inashindwa kufanya kazi kwa wakati huo, unabaki ile kongosho, ndio unakuta kongosho limelika au kongosho halifanyi kazi yoyote, yani limekufa kabisa, halifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo unakuwa unakula chakula mwanadamu kinaenda kujirundika tu. Unakula chakula kinaenda kujirundika, matokeo yake ile sasa kikichacha ndio ile tumbo sasa limevurugika, unajikuta kwamba unaalisha au unatapika tu, yani inakuwa tu ni ovyo ovyo, au mwingine tu inajikuta yani tumbo lako yani hulielewi kama vile gesi, kama sio gesi, yani Linakuwa halieleweki. Akasema kwamba tazama uone sasa. Nikaona sasa ile mashine sasa inayosaga, yani kulainisha kile chakula ichuje, kwamba kingine itoe kwenye upande wa kuzalisha damu, kingine kitoke kwenye upande wa kuzalisha yani maji kwenye mwili, ili ile damu isafiri kwenye ini kuchujwa kwenda kwenye moyo. Inajikuta ile damu haitembei kwenda kwenye kufanya ile kazi. Kwa hiyo unajikuta kile chakula kinakuwa kama vile ni makapi tu, hayafanyi kazi yoyote ile kwenye mwili. Ndio unakuta mtu mwingine anakuta anazidi tu yeye, yani anakula kabisa lakini anazidi kuisha tu, yani kuisha, kwa sababu ile mashine haifanyi kazi sawa sawa ndani ya mwili wake. Akasema mwingine, akasema kwamba unakuta mwingine tumbo tu linazidi kuwa kubwa, yani tumbo tu linazidi kuwa kubwa. Akasema kuna tumbo jingine ni la afya, lakini kuna tumbo jingine ni la madhara ndani ya mwili wake. Akasema kwa mfano sasa, tazama uone. Nikaanza kuona sasa ni jinsi gani ile mashine ilivyokuwa ikipeleka chakula hivi, yani inasaga chakula kutoka ndani ya ile kongosho, yani ile inaposaga hivi chakula kinaenda ile taratibu, yani taratibu, hata ule sasa upatikanaji, yani ile kuchuja, yani kunyambulisha chakula kwamba hiki kinaenda kwenye kazi na hiki kinaenda kwenye kazi, inashindikana. Kwa hiyo unajikuta yani chakula kinaenda kama ni sehemu, yani kinaenda sehemu moja tu, kama ni kwenye, yani unajikuta kama ni kwenye haja ni kwenye haja tu. Mwingine unakuta sasa kama ni kwenye haja ndogo ni haja ndogo, kama ni haja kubwa ni haja kubwa tu. Unakuta hakitoi, hakizalishi chochote kile. Akasema kwamba ndio maana kuna umuhimu wa kutumia chakula aina mbalimbali, yani sio usimamie tu chakula aina moja. Akasema kuna umuhimu wa kutumia chakula aina mbalimbali ili kuweza kusaidia hata upande wa umeng'enyaji wa chakula kwenye upande wa mashine. Lakini sasa vile nilivyokuwa nikiona sasa ni jinsi gani ilivyokuwa sasa ile hali ikiendelea mle, unakuta sasa yani ndio kitu chakula kimejirundika sehemu moja. Ndio ile mtu unakuta anasema nimevimbewa, mwingine anatoa tu gesi, yani yeye ni kubeua tu, mwingine anatoa gesi sehemu haja kubwa, yani yeye muda wote tu ni kuachia tu mabomu. Akasema kwa sababu hiyo. Akasema
Kweli, shangilia kwanza uache kusinzia. Shangilia walaja viporo mitume. Mnaotunza tu wali mnaficha ficha mwalie itiro bila kuchemsha. Jamani, Mungu tusaidie. Twende.
basi akasema ndio ile hali sasa inaenda kutengeneza kama gesi tumboni sasa. Yani unakuwa tu wewe ni mwingine anarudishia kwa huku, yani inatoka gesi kali kabisa, yani huku anabeua. Mwingine anarudishia huku nyuma. Lakini mwingine sasa ndio unakuta ile hali imegoma kabisa na anatapika. Akasema inatokana na hiyo hali ya yani ya chakula jinsi gani kinavyokuwa kinakuwa kinaenda kuwa kiporo, yani kinakuwa kiporo, akifanyi kazi. Akasema kwamba kwa nini mwanadamu unahimizwa kwamba uweze kutumia chakula cha moto kila wakati? Kwa sababu ile hali yani unarahisisha yani ule utengenezaji, yani ule umeng'enyaji wa chakula. Unakula chakula cha moto, hata ile mashine inakwenda kufanya kazi sawa sawa. Akasema sasa kama wewe unapenda hivyo, akasema kwamba unakuta sasa mwingine ndio hivyo inasaga hivyo, mwingine anakuwa tu hana hamu kabisa ya kula kwa sababu mashine yake inaenda yani kama vile haitaki, yani inasaga. Kwa hiyo kile chakula kinaenda kufanyika kama vile malimbikizo. Kwa anajikuta yani hana kabisa hamu ya kula, muda wote anajisikia tu yeye ameshiba, muda wote anajisikia tu yeye ameshiba. Hata akijilazimisha kula kidogo anaona kama vile tumboni pamebanana. Akasema mwingine unakuta yani tumbo tu limebanana tu, lakini njaa anaisikia, lakini tumbo anasikia tu limebanana kwa sababu ile gesi imejitengeneza mle ndani ya tumbo. Na ile gesi ikijitengeneza mle ndani ya tumbo sasa ndio inaleta madhara kwenye upande wa mfumo wa haja. Sasa unakuta mwingine haja haipati kabisa, yani haja kubwa yani hapati kabisa, yani hata akijitahidi, yani kile chakula kimekwenda kutengeneza mgandamizo mwingine, sio wa kusafisha kutoa yale makapi, yani yale makapi kwamba ayatoe kwa njia ya haja. Kwa hiyo unakuta mwingine anahangaika na ile haja haitoki. Akasema kwa sababu ya mmeng'enyo wa chakula unakuwa tofauti na jinsi ambavyo inapaswa. Yaani sasa kinapojirundika hivyo ndio ile hali inampa matatizo ndani ya tumbo lake muda wote. Akasema mwingine kinasaga vizuri kabisa, na inapokuwa inasaga vizuri kwamba damu inachuja damu inaenda kwenye damu inachujwa, maji yanachujwa, yanaenda kwenye figo kusafirishwa kwenye mwili. Unakuta tena huku damu inachujwa inaenda kwenye ini kwa habari ya kuchujwa kwenda kwenye moyo. Inafanya kazi vizuri kabisa. Mtu huyo akasema mtu huyo hawezi akasikia matatizo yoyote ya tumbo. Lakini akasema mwingine mashine yake inafanya kazi sana, yani inafanya kazi muda wote. Kwa hiyo unajikuta kwamba chakula alichokula muda huo kinakwenda kumeng'enywa haraka sana. Anajikuta tena ile mashine inazunguka kusaga. Ndio matokeo yake unahisi Vile inasaga, yani inakwangua kama vile inasaga tu, yani inasaga mpaka yale masalia yote yanakokotwa, na inapokokota yale masalia yote inakwenda, yani inajikuta sasa inasaga mpaka upande wa utumbo, kwamba mpaka ikafike kwamba imefika chakula cha muda ule mwingine kimefika tayari, umeshasagika ndani ya tumbo lako kwa muda mrefu. Kwa hiyo inakuta inasaga hewa tu, inasaga hewa tu. Kwa hiyo ile hewa sasa imesagwa ile hewa, tunajikuta kama vile tumbo sasa yani limeishiwa kabisa, lakini linaunguruma tu, yani linaunguruma muda wote linaunguruma, kwa sababu ile mashine imesaga hewa tu, yani imejaa hewa. Kwa hiyo ile hewa sasa, ile unapokuja kukila kile chakula tayari tumbo linazungusha muungurumo tu ndani ya tumbo, yani muungurumo muda wote. Hata ukila sasa ule muungurumo tayari unaendelea, unakuta sasa ile umekula hivi tayari ule muda umekula, ile mashine kwamba ianze kufanya kazi ya kumeng'enya chakula, tayari tena kile chakula kinaanza ile kumeng'enywa, inakuwa kama vile inarudisha nyuma tena. Ndio unajikuta mwingine unasikia kama kichefuchefu, yani umemaliza kula muda huo, lakini unasikia kama vile unataka kukirudisha chakula. Akasema ile mashine inaanza ile kurudi tena nyuma hivi, kuanza kusaga, kukitafuta kile chakula kuweza kusaga ndani ya tumbo lako. Akasema kwamba iwe yani mwingine amemaliza kula imesaga, lakini bado atakula tena itasaga hivyo hivyo, yani inafanya kazi muda wote. Huyo sasa unakuta njaa ya mara kwa mara, yani njaa mara kwa mara. Akasema ndivyo ilivyo, lakini sasa unakuta kile chakula
Ruzuba na mama Petro njaa mara kwa mara.
basi, akasema ile mashine sasa yani inafanya kazi kwa fujo, yani inafanya kazi kwa fujo, sivyo sasa kwamba jinsi inavyotakiwa tena iweze kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta kile chakula kinakuwa yani kinaenda kujilimbikiza tena, kinaposagwa hivi hakifanyi tena kazi ya kutengeneza mwili, bali kinaenda kuwa kama vile tena kutoka tu yani kwa njia ya haja. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Mwingine sasa unakuta inasaga hivyo, inasaga kawaida kabisa, lakini inavyosaga kawaida hivi, yani ile hali sasa ya kuchuja hivi, inachuja huku kwenye upande wa mwingine inaenda kwenye mkojo, mwingine inaenda kwenye maji salama, kwenye maji kwenye figo, mwingine inaenda kwenye choo, mwingine kingine kinaenda kwenye damu. Unakuta sasa ile sasa kile chakula ambacho kimesagwa tena mle, inabaki ile hali sasa ya ile mashine bado inatembea kusaga, ndio ile sasa mtu anatamani tu azidi tu kula. Bado amemaliza kula lakini anataka tu yani hata ajaziwe yeye anatamani tu ale, kwa sababu ile mashine yake inafanya kazi muda wote.
Isaya Nelson.
Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi akaniambia umeona? Nikasema nimeona. Akasema kawaida kabisa ya mwanadamu inapaswa katika mfumo huu. Ndipo pale niliweza kuona sasa ni jinsi gani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula jinsi unavyoenda. Mtu anakula muda mwafaka, kwamba chai nimeinywa muda huu, mashine inaanza kufanya kazi muda huu, kwamba inafika mashine imemaliza kufanya kazi yake katika kuchuja nani chakula na kingine kimetoka kwa njia ya hewa, kwa njia ya choo ndogo na choo kubwa. Unakuta sasa kwamba tayari tena muda ule mwingine umefika. Kwa hiyo mtu yule ni vigumu sana hata kupatwa na madhara ya tumbo aina yoyote ile. Akasema lakini yule mashine yake inayoenda haraka haraka, yani muda wote inaenda, ndio unakuta sasa kwamba inafikia hatua inatafuna mpaka yani inajisaga tu yenyewe, ndio mtu anakuta anatokewa na tatizo la madonda ya tumbo, maana ule muda kwamba bado haujafika wa kula, tayari ile mashine yake imeshakuangua kabisa, yani imesugua. Kwa hiyo mpaka ukafike ule muda wa kula yeye ameshasuguliwa tumboni. Ndio madhara yake kwamba mtu anajikuta yani tatizo la madonda ya tumbo. Au mwingine akasema mwingine anatokea madonda ya tumbo pale mtu kwamba umechelewa kula muda muafaka, yani umechelewa kula ule muda muafaka, tayari mashine imefikia wakati wa kufanya kazi yake. Unakuta mashine imefikia muda wake wa kufanya kazi ya kumeng'enya chakula, lakini chakula hakijafika muda muafaka ndani ya tumbo lako, ndio unakuta ile mashine inasaga tu, yani inasaga tu yenyewe, ndio ile ule mpanguo sasa, ule ukija kula sasa ndio unasikia tumbo linauma, kwa sababu tayari imekwisha kukwangua na kuleta madhara ndani ya tumbo lako, maana tayari umekula muda umeenda nje na mashine inavyotakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo akasema hata kile chakula ukikila hakifanyi kazi yoyote ndani ya mwili wako, ila bali kitakwenda kujilimbikiza na kisha kitatoka kwa njia ya haja kubwa ama haja ndogo, kwa jinsi ambavyo imeweza kutokea. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Madhara haya yanakuwa yanatokea kulingana na jinsi gani ambavyo mfumo ambavyo unatakiwa ufuate unakuwa unaenda tofauti na jinsi ambavyo inatakiwa. Basi baada ya pale kueleza hivyo Mfalme Zumaridi, ndipo pale nilianza kuona sasa ni jinsi gani alivyoanza sasa kutengeneza.
Ndani ya tumbo la mwanadamu. Niliweza kushuhudia ni jinsi gani aliweza kuzalisha, yani uliweza kutengenezwa sasa utumbo mwembamba. Yani kwenye lile mashine ambayo ilikuwa inatengeneza utumbo, nikaweza kuona limeweza, yani umeweza kutengenezwa ule utumbo mwembamba. Na baada ya kutengenezwa ule utumbo mwembamba, nikaona tena umeweza kutengenezwa utumbo mpana. Baada ya kutengenezwa hivyo, nikaanza kuona ni jinsi gani sasa ulivyokuwa ukiwekwa ndani ya tumbo la mwanadamu. Basi baada ya kuwekwa hivyo sasa, ile jinsi gani ulivyokuwa ukipangwa ndani ya tumbo la mwanadamu mpaka kufikia ule utumbo mpana ambao unapokea kwenda kutoa kinyesi, yani haja kubwa. Nikaona ni jinsi gani ulivyoweza kupangwa sasa kwenda kutengeneza mawasiliano ya kutoa kule kwenye haja kubwa. Nikaona kule kwenye upande sasa huku kwenye ile mashine ya utumbo sasa kwenda kwenye ile kongosho ambalo sasa ndio inatafuna chakula kusafisha kwenye utumbo mwembamba kwenda kutembea kwenye utumbo mpana hivi kwenda kutoka. Nikaona sasa jinsi gani ule mfumo jinsi ulivyokuwa anaupanga sasa Mfalme Zumaridi ndani ya tumbo la mwanadamu. Basi baada ya pale aliweza kuhamia upande wa huku kwenye upande wa figo na ini. Nikaweza kuona upande wa figo jinsi gani alivyokuwa akizitengeneza figo za mwanadamu. Maana ule mtambo uliokuwa unatengeneza figo niliona ni jinsi gani ulivyokuwa ukichanganya, yani ukichanganya zile, yani ukichanganya yale, yani ule unga unga kutengeneza figo ya mwanadamu. Nikaona ni jinsi gani ilivyokuwa ikitengenezwa na kisha kwenda kuzalishwa ile figo kutoka ikiwa tayari imekamilika na kwenda kuwekwa sehemu ya mwanadamu. Nikaona ilipoweza kutoka, nikaona Mfalme Zumaridi jinsi gani alivyokuwa akipanga sasa figo ya upande wa mkono wa kushoto, figo ya upande wa mkono wa kulia. Basi pale pale niliweza kushuhudia tena ni jinsi gani tena ile mashine ambayo ilikuwa inatengeneza sasa ini. Nikaona na penyewe ni jinsi gani mashine iliyokuwa inazalisha upande wa maini jinsi ilivyokuwa imechanganywa vile vitu ambavyo yale unga unga wa kutengenezea ini, na penyewe nikaona ni jinsi gani ulivyokuwa ukichanganywa na kuwekwa ndani ya ile mashine na kuchanganywa na yale madawa. Maana akaniambia kwamba hii unayoona mahali hapa ninayochanganya ni dawa ambayo inakwenda kutengeneza mfumo wa, yani wa ile ini linapokuwa likichuja ile damu. Yani akasema kwamba dawa hii ni ile inayokwenda kupambana na sumu upande wa ini, na ile sumu inapokuwa inachujwa inaingia ndani ya ile figo ambayo inaingia ndani ya ile nyongo ambayo inapambana na sumu kwenye upande wa ini. Nikaona sasa ni jinsi gani lile ini ambavyo lilikuwa linatengenezewa yale madawa ambayo yanapambana na ile sumu kwenye upande wa kuchuja damu. Nikaona yani lile ini lilivyoweza kutengenezwa kwenye ile mashine na kutolewa kupelekwa kwenda kuwekwa sehemu yake. Niliweza kumwona Mfalme Zumaridi lile ini jinsi gani alipokuwa akiliweka ndani ya tumbo la mwanadamu. Alipoweza kuliweka lile ini, ndipo pale aliweza kuunganisha kwenye upande wa ile nyongo na penyewe. Nikaona nyongo akiwa ameweka kwenye upande wa huko, akatamka kwamba hii ini kazi yake ni kuchuja damu, kusafirisha kwenye moyo. Lakini pia kwenye upande wa hii nyongo ni ile kwamba inapambana na ile sumu mwilini. Basi nilipoweza kuona yani kule kwenye ini, nilipoweza kuona hivyo ile nyongo, Mfalme Zumaridi akaniambia tazama. Nilipoweza nikaona sasa lile ini ni jinsi gani lilivyoweza kuwekwa, lakini pale pale niliweza kuona upande wa hii bandama. Basi nilipoweza kushuhudia na penyewe Mfalme Zumaridi akaniambia viungo hivi vyote unavyokuwa unaviona ndani ya mwanadamu vinakuwa na kazi yake. Akaniambia upande wa hii figo ni kwamba ni ile figo zinakuwa na ile kazi ya kuchuja maji, yani kusafisha kwenye mwili, yani yale maji, yani figo. Asa alipoweza kuniambia hivyo Mfalme Zumaridi, nikaona tena ni jinsi gani sasa ule muunganiko alivyoanza kuunganisha sasa ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi baada ya pale sasa ndipo pale kwamba nilianza kushuhudia sehemu za upande sasa wa uumbaji wa upande wa mwanamke.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.